Na mtazamaji, tukisalia katika uchanja huo huo wa haki za binadamu, mashirika ya kutetea haki za binadamu yanaandaa mkao na wanahabari kuhusiana na uamuzi wa hapo jana wa Mahakama Kuu kuhusiana na suala la usajili wa Huduma Namba. Mahakama ilisema kwamba taifa linaweza kuendelea na usajili huo ili mradi tu liweke sheria au mikakati ya kukinga habari au data ya Wakenya iliyokusanywa. Hebu tuvuke moja kwa moja tufuatilie mkao huo unavyoendelea.
Them all together. Then you can't pay attention to the one that ends up being serious if it is hidden in an omnibus process.
We usually say the devil is in the detail. We don't want to miss the detail.
Yeah. Any other question? Anybody within the panel who feels like adding something that hasn't been said?
I think just one thing to magnify.
Yes.
So yesterday the court noted that the Data Protection Act of 2019 has several notable gaps. I think that was a very useful, the fact that the court highlighted that is particularly useful. They noted one, that there are issues with the definition section of the Act, in that it fails to define who a child is, which naturally has implications for the collection of data of minors. Yes, that's I think the only comment that I wanted to add.
Okay.
Thank you.
So we thank you very much for coming, and we hope that we share a view that the digitization of personal data is a serious issue that I think has been handled in a manner that is of great concern to the country, and the court has confirmed that concern through the judgment that is provided yesterday, and that we'll all collectively be on the lookout for ways in which the process can be improved, because the court has said the process must stop now until the government introduces legislation that improves it. So thank you very much again for coming, and we wish you a good afternoon. Thank you.
Thank you.
Na mtazamaji, taarifa hiyo tutapata kwa kina baadaye. Kumbuka mchakato huo mwaka jana, kabla ya katikati ya mwaka huo ulifanyika, na sasa hivi hadi sasa Wakenya bado wakile nambari shikilizi, isipokuwa wanaharakati walikuwa wamefika mahakamani kupinga hatua hiyo, wakisema itakuwa inaweka mtandao.